Kabla hatujafunga mkutano huu, nafikiri kuna kitu nilisahau kusema, na hii nafikiri ni kutokana na swali alilokuwa ameuliza yule bwana mwenye kipara pale aliyokuwa amevaa miwani kuhusiana kwamba tunapokuwa tunafanya eventi kunakuwa hakuna mikataba au mikataba inasainiwa na watu wengine au vipi. Swali lake lilikuwa la utata sana, na lilikuwa na utata kwa sababu sijaelewa kwa nini ameuliza vile. Mimi binafsi napenda kushukuru watu wote ambao wana matumaini zaidi na mimi. Nashukuru Peak Time pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na watu wake ambao wamekuja kwa dhamira kwamba tunaenda kuonana na Mwakinyo na kuhakikisha tunafanikisha hili swala. Kilichotokea kikafanya pambano letu lililopita kutotokea ni baina ya makubaliano kwenda kinyume kati yangu na promota, lakini haimaanishi hiyo mimi ni tabia yangu kuharibu mapambano, haimaanishi hiyo imeniingiza kwenye ugomvi au na mtafaruku mkubwa na mzee Karigo. Hilo naombeni nilikanushe mbele ya hadhara kwamba tulishindwana kibiashara, lakini mimi ni mtoto wa Kiislamu na nimelelewa, na katika namna yoyote ile sipaswi kuwa na ushindani na mzee Karigo na hawezi kuwa adui yangu katika namna yoyote ile, kama ambavyo naona mnalipublish hili jambo. Tulishindwana katika maslahi ya kazi, nafikiri ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo niweke wazi kwamba mimi sina ugomvi na mzee Karigo, na kama kuna kauli yoyote niliongea ya mtoto kumkosea adabu mtu mzima na ikamkwaza yeye pamoja na watu wote ambao wameshirikiana naye katika kufanikisha lile jambo na ikashindikana, mnisamehe. Mimi ni kijana, ni mtoto, nimeteleza, lakini mimi sina ugomvi. Sabah Salum anasema utulize wako moyo, mimi si mgomvi wako. Kwa hiyo lile ni swala la biashara, tulishindwa kwenda kibiashara, lakini haimaanishi mimi na wewe tuko katika vita vya kiuchumi au ni ugomvi mgomvi wangu. Huyu anaitwa Samson Maisha, ni wa Mbeya. Nilipigana naye wakati nina miaka 18 nafikiri, nilikuwa mdogo sana. Ndio boxer peke yake ambapo lilivyoandaliwa pambano Tanga, mji mzima waliumwa na matumbo kutokana na muonekano wake anaonekana hapa. Lakini nilipigana kiume na niliweza kushinda ile pambano kwa technical knockout round ya pili. Kwa hivyo pia niweke wazi ambao wanafikiri yule dada yao kule Morogoro wakafikiri kama labda nitakuwa na hofia maboksa wenye miili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku anazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mama yangu walikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume. Nafikiri ni jambo dogo sana. Asante.